Bwana, yalionikute kijiweni,
Yamefanyaje?
yalionikute kijiweni leo, nimepigwa.
Kuna nini? Umepigwa? Si nishakwambiaga kwamba unaokaa nao vijiweni sio wazuri, lakini wewe hutaki kunielewa. Yalimekupata. Endelea.
Jina langu lenyewe Mzee Mandonga, unanijua?
Jidai na maneno yako mengi. Haya.
Kwani nini?
Ah, mimi sijui.
Haya, tuendelee tu.
Mimi sijui.
Baba na mama, shikamoni.
Unamwamkiaje baba yako hivyo?
Shikamoo baba, shikamoo mama.
Marahaba. Karibu mwanangu.
Baba, samani, kuna nyimbo hapa nilikuwa nimetunga, si unajua tuna Uwezo Bonanza.
Naam mwanangu. Ndio mwanangu.
Nilikuwa naomba kidogo uisikilize ili ujue kama nimepatia, unipongeze kijana wako.
Ndio. Ewa.
Inaanza hivi: ya kupasa kutambua na hatua kuchukua, chako kipaji gundua, uwezo kuutumia, mawazo bora chukua, kipaji kukiinua.
Hapo hapo mwanangu. Mama, umemsikia mtoto? Umemsikia mtoto mama?
Nimemsikia.
Mwanangu ana kipaji. Ili ndo jembe.
Kumbe baba mimi najua eh.
Mama, na mimi naimba.
Unajua.
Semaje?
Na mimi naimba mama.
Hey, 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 hey. Una nini?
Kasema anaimba.
Wewe.
Jamani, kasema anaimba.
Naimba baba.
Niache.
Mwache mtoto.
Anaimba.
Anaimba. Kuna matatizo gani?
Baba naimba.
Wewe. Hivi unamsikia dada yako?
Mimi nashangaa mama anamtetea. Wewe mama unamtetea mtoto wa kike kuimba afu akienda jukwani anakatika katika tu, hana chochote cha kufanya.
Kwa hiyo wewe unataka umfanyie.
Baba pole, pole baba, pole.
Wewe.
Mwache mtoto.
Na naondoka.
Ondoka.
Baba umesahau
Naenda kunywa kahawa.
Nenda ukapigwe tena, sawa eh?
Toka hapa.
na wewe ukome kuingilia shughuli za wanaume.
Na wewe acha kunjibiza.
Lakini mama umekosea na wewe.
Ondoka.
Basi sawa sawa.
Na wewe umesikia?
Mama, kwani mimi kuna kosa gani nikiimba lakini?
Sawa, hamna kosa, lakini nitaongea na baba yako, sijali, sawa?
Mimi namuogopa baba, usimwambie.
Usiogope.
Mimi siwezi mama kwa kweli.
Sasa natoka, umalizie kazi hapa nilizokupa, sawa? Sasa hivi narudi.
Aya.
Anaingia wao wenyewe.
I'll never forget you, I'll never pretend to. Tumepita kwenye mvua, tumepita kwenye
Kanaimba kama huyu kanaitwa Ndandi, Nandi, anaitwa Nandi, anajua kuimba. Sasa na huyu tu
Nandi mawe, umlinganishe una Nandi mwalimu. Ah, umekosa.
anajua. Yaani wewe nakwambia hivi, kwanza msubirini kwanza.
Umekosa kuwalinganisha mwalimu.
Hapa inabidi mnipe namba za baba yenu niongee naye.
Namba za nani?
Za baba.
Ah, mwalimu, nakupa namba za mama.
Mwenye shida ni baba mama.
Nakupa mama yule ni mke wake, atamwambia. Mimi naomba nikupe tu za mama.
Hapana.
Mimi kwa kweli
Hapana kabisa. Siwezi kukubali.
mwalimu hapana, nisaidie, mimi siwezi kukupa namba za baba, siwezi. Si unajua siwezi kabisa.
Simwambii, mbona hebu namba fulani mara moja niandike namba baba yake.
Nakupa za mama. Mimi ninakutajia za mama kweli, utampigia tu mama umwambie.
Aya, sasa nipe.
Aya, 07 84 22 78 67 67 66
Ehe. Mhm. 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 Tisini na ngapi? 60 90. 6 7. Sasa subiri mimi hapa niwaache mwendelee. Akawaiteni na wenzenu eh. Aya, afu mimi subiri sasa nikaongea na mama eh. Aya sasa. Aya.
Mimi nakwambia wewe subiri.
Halo.
Halo.
Naongea na mama yake na Debora.
Ndio mimi. Kuna nini kwani mwalimu?
Nilikuwa na kuomba shule mara moja wewe na baba yake.
Njoo.
Hamna cha kutisha, wewe njoo tu.
Aya sawa, tunakuja.
Aya, fanya haraka.
Aya sawa, tunakuja.
Aya, wazazi hao du.
Aya. Habari yako mwalimu?
Ah, salama salama salama. Za saizi.
Salama sana. Za kazi?
Za kazi zinachosha, yani zinachosha sana.
Kuna tatizo gani mwalimu? Mbona umetuita? Juma kafanya nini tena jamani yule mtoto?
Jamani, amna.
Juma!
Ni hivi, ni kwamba nyinyi ni wazazi wake, si ndio eh?
Kafanyaje? Ndio.
Nilikuwa Walikuwa na malalamiko kidogo kwamba kuna ubaguzi katika familia yao, kwamba mtoto wa kike haruhusiwi nini kuwa na yaani hataki aonyeshe kipaji chake. Mtoto wa kike ni kuolewa tu.
Ni huyu. Ni huyu, ni huyu mwalimu, usihangaike, ni huyu.
Basi subiri niongee naye. Sasa mzee, puliza muka, nituliza tuliza.
Ubaguzi unaujua wewe?
Ni hivi mzee.
Ubaguzi unaujua mwalimu?
Mzee, una watoto wawili tu kama macho, si ndio?
Ndio, ndio.
Magembe na Debora, si ndio?
Ndio, ndio.
Ni hivi, katika klabu kuna klabu hapa shule inaitwa Uwezo. Klabu hiyo inaendeleza vipaji vya watoto, na ni vizuri ungemruhusu na Debora naye aendelee kuendeleza kipaji chake.
Nimesema mtoto kike hana kipaji.
Mzee, sikiliza.
Mwanangu, hii bonge la nyimbo. Oa, hii bonge la nyimbo.
Uje kumuona mtu anaitwa nani anaitwa msanii wa zamani Yondo Sister.
Nyie wenzenu njooni hapa.
Mnamjua vizuri Yondo Sister?
Sasa si mnajua?
Ndio, ndio.
Alikuwa anajua kuimba, si ndio?
Sikilizeni basi.
Mzee, dunia sasa. Wewe muone Samia kwanza, si rais sasa hivi.
Mwalimu, nakuomba, nataka nimuone mwanangu.
Mwana Juma nani huyo Juma Magembe au Debora?
Sikilizeni mabinti.
Kijembe kidume.
Kwa sasa hapo na klabu ningependa uone kipaji cha mwanao, labda unaweza ukafungua moyo wako ukamruhusu aendelee.
Haya.
Hakuna, hakuna.
Mzee baba Debora, mruhusu mwanao.
Twende, twende, twende.
Twende kwanza ukawaone.
Sasa tunafanya yale mazoezi ambayo nitatakiwa kuperform Uwezo.
Mmesikia? Sasa mzee, uliye kwanza hapa kwanza kupiga makelele. Haya, taratibu taratibu.
Mwigizaji, mchoraji, muimbaji, mchezaji,
Umemsikia mwanangu? Umemsikia mwanangu?
Asubiri kwa mzee.
hivyo vyote ni vipaji.
Uwe unasikia kwa sauti kwa mbali eh?
Uwezo Club inakuhitaji, ukiingia Uwezo ina nyota yako inang'ara, tena uhitaji hata fujo, uwezo wako tu dada.
Huyo ndo Debora. Twende ukawaone basi, tembea haraka mzee.
Kama ukiingia Uwezo, nyota yako inang'ara, tena uhitaji hata fujo. Mimi wenzenu shajisajili Uwezo,
Umesikia?
napambana nipate tu.
Debora! Debora!
Baba, baba, baba,
Acha kumtisha basi mtoto, songe naye taratibu.
Mwanangu. Subiri mama Debora, subiri. Mwanangu njoo, njoo.
baba, baba naogopa.
Njoo mwanangu, usijali, njoo. Njoo mwanangu. Mama Debora. Binti yangu anajua kuimba.
Si tulikuwa tunakwambia wewe hutaki kusikia. Unasema mtoto wa kike hafai. Mimi ulinifanyia hivyo hivyo, unataka tena umfanyie kizazi kingine hivyo hivyo. Jamani, hii tabia ya kuwakataza watoto wa kike tuache, kwa maana tuna rais mwanamke, viongozi wanawake, watu wengi mashuhuri wanawake. Wanawake tunaweza, tunachukua hatua, tunaonyesha uwezo.
Sasa naamini kuanzia leo sasa hivi nukta hii, naamini klabu zote za Uwezo kutakuwa hakuna wanasema gender discrimination eh? Kutakuwa hakuna ubaguzi wa kijinsia, sijui kwamba huyu sijui ni kilema. Naamini wote mtashirikiana eh? Nahitaji kombe, kombe nalitaka na mnayo, yani nina uchi kweli kweli, nalitaka jamani, chukua hatua.
Onesha uwezo.